Usiku wa kuamkia leo tarehe 10 mwezi wa 8, Romy Jons kupitia Instagram ameandika barua ya wazi kwa mdogo wake Diamond Platnumz au kazini yake. Ameweka picha ambayo inamuonesha Diamond akiwa pamoja na Davido. Halafu ameandika, barua ya wazi kwa mdogo wangu Naseeb Abdul ama Diamond Platnumz. Nakumbuka ulivyoanza kutoa nyimbo na wasanii tofauti na wa nchi tofauti. Soko lako hadi namba zako zilikuwa kwa kasi sana kwenye muziki wako hadi kupelekea kuwa msanii bora Afrika Mashariki. Sio sababu wewe ndio ulikuwa unajua kuimba peke yako, hapana. Bali ulikubali kuwekeza muda, akili hadi pesa kwenye biashara yako. Hadi kafika kipindi tukawa tunashangaa kolabo zako. Mara na Davido, mara P Square, mara Mr Flavour, na ndio watu waliokuwa na moto kweli kweli kipindi hicho. Ushauri wa wazi kwako, hata kama ni biashara ama kukuza vipaji vya mtaani, nadhani sasa inatosha. Kwa nini usiwekeze nguvu, akili, pesa kwenye biashara yako ya radio na TV? Wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wale wale uliowafungulia njia ndio wapo nyuma yako kukukashifu, kukuponda, hata kukukebei. Tukiangalia top charts, wasanii wote ni wale waliotoka kwako ama waliopo kwako. Hii ni wazi kwamba usingekuwa na wasanii, namba za mwanzo zote huenda zingekuwa za kwako kwa kipindi kirefu mno. Ni kweli kila anayekuwa anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali mwenyewe na kutengeneza familia yake. Sasa ni lazima kumponda ama kumkebehi mzazi wako? Lil Wayne bado yupo na kina Drake na juzi waliperform pamoja kwenye tamasha la Drake. Usher Raymond bado yupo na Justin Bieber na anaendelea kunufaika na matunda yake. Sijajua huku kwetu ni ulimbukeni wa pesa nyingi za ghafla, tabia ama uelewa ni mdogo. Jaribu kuwekeza nguvu zako kwako mwenyewe. Tuone kwa sasa hivi huenda ungekuwa na album moja na Chris Brown sasa hivi kuliko kuwekeza nguvu, muda na watu wasio na shukurani. Naomba kuwasilisha from your lovely brother. Ujumbe huo kutoka kwa Romy Jons. Sasa Diamond kamjibu hapa akisema, hivi sasa ndo nimegundua kwa nini watu kama kina Kidayo, Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafsi zao na sio kupoteza nguvu, umaarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipukizi waliowasaini. Hii industry haina shukurani. But usiumie, hii ni nchi yetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua vijana toka mtaani ili nao wajikomboe kimaisha. Okay, kuna comments hapa kutoka kwa Rich Mitindo amesema, Auntie Ezekiel Wolper Stylish Romy anawaraka huku, afu wa amani tu. Okay, naona hapa Ustaz Juma kaandika comment lakini ina matusi kidogo. Naona Mwijaku kaandika, sikutegemea kama na ukubwa wako unaweza kuongea nonsense kama hizi. Leo ndo nimejua upeo wako wa kufikiri ni mdogo mno kwa sasa, Romy Jons. Pamoja na comments nyingi kutoka kwa watu mbalimbali. Nataka nikuulize, unaonaje barua ya Romy na majibu ya Diamond Platnumz? So haya yote yametokea katika kipindi ambacho okay, ya Harmonize najua ilivyokuwa, nafahamu status iliyopo mpaka sasa hivi. Lakini nadhani ameongea hivi pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake na Rayvanny. It's obvious kwamba vitu haviko sawa kama tulivyokuwa tunadhani, kwa sababu kipindi ambacho Rayvanny ameandika kwamba ameondoka WCB, amewaaga, aliandika vizuri sana na Diamond akawa amecomment pale akamuita NLM president. Lakini kwa namna ambavyo naona ni kwamba kuna mgongano vile vile kati yake na Rayvanny. Yani Rayvanny na Diamond kama vile bado kuna some legal battles zinaendelea ama kuna vita vya kisheria vinaendelea katika mkataba huo, na anavyosema kwamba mpaka kusaidia watu ambao baadaye wanaanza kumkejeli, kumkebehi nyuma ya mgongo wake, bila shaka labda kuna maneno ambayo yametokea hivi karibuni labda kwa Rayvanny or something. Kwa Harmonize nafahamu hiyo iko wazi. Kwa Rayvanny na mpaka hivi ameongea Diamond, bila shaka ni kitu latest ambayo kimetokea hivi karibuni. Kwa hiyo bila shaka kuna mengi tutayasikia hapa kati ya Diamond Platnumz na Rayvanny, na mpaka sasa najua bado hawajafikia mwafaka wa namna wanavyoachana, kwamba Rayvanny aendelee kama msanii anayejitegemea mwenyewe, au sio? Mwishoni hapa amesema kwamba amemsihi kaka yake asiumie, kwa maana ya kwamba pamoja na kuumia kwamba anasaidia wasanii alafu baadaye wanakuja kumdharau na kumkebei, lakini naona bado anasema itabidi aendelee kuifanyia nchi yake ili kukomboa vijana ambao hawana uwezo lakini wana talent. Kwa hiyo hajaondoa kabisa matumaini ya kuendelea kusaidia wasanii kwa jinsi ambavyo ameongea hapa. Naona kwamba bado moyo wa kusaidia wasanii upo, japo amekuwa discouraged, na pengine this time atakuwa anaenda tofauti kidogo, ama namna ambavyo atakuwa na sign wasanii itakuwa ni kwa njia tofauti Kidogo, kwa maana kuna vitu vingi amejifunza, kwa sababu sasa hivi amekuwa akilaumiwa, wengine wakimuita kwamba ni mdidimizaji, amekuwa akiwanyonya wasanii wake na wasaini. Haya ndio miongoni mwa mambo ambayo pengine amemdiscourage sana kusaini wasanii. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.